Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa naanza clip yetu ya leo kwa kumwomba Allah subhanahu wa taala anikinge mimi na wewe na kila atakayefuatilia klipu hii na moto wa Jahannam. Kwanza kabisa na adhabu za duniani na kesho adhabu za akhira. Bila shaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala katika kitabu chake ametaja adhabu nyingi, miongoni mwa adhabu ambazo amewaandalia waasi huko motoni. Lakini pia tunaye hapa Sheikh Saud Hashim. Assalamu alaikum Sheikh Saud.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Miongoni mwa adhabu Sheikh Saud Hashim ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja ni nyingi, ndogo kabisa katika hizo binadamu hawezi kuzistahimili. Allah kukinge wewe na mimi na mpendwa mtazamaji.
Naam.
Lakini pia Sheikh Saud, hebu tupe angalau moja miongoni mwa adhabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waasi huko motoni.
Kadhalika na mimi namwomba Allah subhanahu wa ta'ala aniepushe na kuepushe na wote watautizama na wataiangalia hii clip.
Amin. Amin, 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 amin.
Hatuwezi ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Hatuwezi. Naam, naam.
Katika surati Ibrahim anasema Allah subhanahu wa ta'ala, min waraihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid.
La ilaha illa Allah.
Maji ya nini? Maji ya usaha.
Ya usaha.
Usaha.
Naam, naam.
Nani kati yetu anapenda kunywa usaha?
Kitu kichafu.
Na sio hivyo tu, yatajarauhu, anaimeza, wala yakadu yusighuhu, hawezi kupata yani hamu ya kuiendeleza kunywa.
Subhanallah. Kunywa.
Sasa ni mfano wa hivyo, ni kama mtu anazamishwa kwenye maji, anataka kufa, anatolewa, anaongezwa, anateremshwa, hakadha.
La ilaha illa. La ilaha. La ilaha illa.
Wala yakadu yusighuhu wa yatihi almautu min kulli makanin wama huwa bimayit.
Subhanallah.
Anataka afe lakini hakuna kifo, kwa sababu hakuna kifo kwa mtu alioingia peponi na hakuna kifo kwa mtu alioingia motoni.
La ilaha illa. Na
Sasa ndugu zangu, tukifikiria adhabu hii, scenario hii moja tu, je, tupo tayari sisi na kuivumilia? Hatuwezi.
hatuwezi, hatuwezi.
Kwa nini tuna ujasiri juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya amri zake, juu ya sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
La ilaha illa. Allah tuokoe.
Njia ya kujiepusha ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala basi.
Na kurudi kwake kwa tauba nasuha.
Naam.
Bila shaka mpendwa mtazamaji, nafikiri umesikia vizuri Sheikh Saud Al-Hashimi. Lengo la klipu hii sio kukutisha, bali ujue hali halisi ilivyo huko motoni, ili utadarak nafsika, urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, marudio haki, hatimaye ujikute katika watu wema hapa duniani, ustahiki rehma na pepo ya Allah huko peponi. Zingatia na lifanye kazi mkono kwa mkono hadi peponi.
Amin. Hadi peponi.